Msaji ambia ukiangalia mechi ambayo walicheza Ahly, mechi ya kwanza na Medeama, uliona kwamba walikuwa na mtindo wake ni ule ule kwamba wanakuachia wewe chezea mpira popote unapoweza, lakini kosa moja goli moja, lakini wakitafuta chance wakipata wamekupiga.
Yeah.
Kwa namna gani sasa Yanga wanatakiwa waende kucheza na hii mentality ambayo iko mpaka hivi sasa kwa upande wa Ahly, kwamba wanakuachia cheza mpira, lakini sisi tukipata tu nafasi tumekuadhibu?
Unajua Mwalimu Gamondi anatoka Argentina, sio? Ni Mwargentina.
Ndio.
Yes, ni kocha muumini wa anataka kudominate mpira, unajua. Anataka kupeleka wachezaji wengi zaidi kwenye eneo la timu pinzani, sio? Lakini unajua hata muda huu attacking coaches wengi duniani na wenyewe pia wanabadilika kulingana na mahitajio ya mazingira.
Modern football.
Yes, modern football. Sawa. We all know kwa mfano kocha kama Pep Guardiola. Pep Guardiola ni attacking coach. Coach ambaye anapenda kudominate space, anapenda kudominate mpira. Lakini kuna nyakati na yeye anabadilika. Sawa, kulingana na kile ambacho wapinzani wanakileta kwa wakati huo. Unaona kwa mfano msimu uliopita unajua City amestruggle sana kushinda Champions League. Lakini msimu uliopita amepata Champions League. Kwa nini? Pep amefanya introduction ya kutumia ma center back wanne. Sawa? Kutoka kwenye kutumia ma full back, si una Joao Cancelo, Zinchenko, wote wanapanda kwenda kwenye kushambulia, akaona hii pengine naweza nikashinda ligi, lakini huku kwenye Champions League watu wananipiga. Kaondoa ma full back, akaweka ma center back wote. Manake nini? Manake ameimarisha zaidi ulinzi. So umeelewa? So hata kwa kocha Gamondi anaweza kuendelea na kanuni zake za kutaka kushambulia, za kupeleka players wengi zaidi kwenye eneo la kushambulia, lakini abadilishe kitu kidogo, kwa sababu I believe, mimi ninachokiamini, kama Gamondi atazuia transition na watu watatu kama ilivyotokea mechi ya CR Belouizdad, Yanga atapigwa hapo. Sawa? Kama atazuia transition na watu watatu, kwa sababu tulichokiona kule ni players watatu tu ambao wanazuia transition: Bakari, Ibra Baka na Aucho. Sawa? The rest, Mudathiri yuko juu, Lomalisa yuko juu, Yao Yao yuko juu. So hawa wanabaki watatu peke yao pale. Akienda hivyo hivyo mechi hapo na Ahly, binafsi mimi namuona mshindi mmoja tu, kwa sababu kama ulivyozungumza mwanzo, atakavyoenda kucheza Ahly ni vile vile ambavyo amecheza CR Belouizdad, watamwachia Young Africa awe na mpira. Umeelewa? So ni namna ambavyo mwalimu anaweza kuwa mbunifu. Anaweza kuongeza kitu gani kwenye namna ambavyo Young Africans wanazuia the moment timu ikiwa haina mpira.
Kwa kumalizia, mzee Jambia, unadhani kwamba tutarajie kuona lineup tofauti na ile ambayo tumeona dhidi ya CR Belouizdad?
Lineup tofauti. I don't know. Labda kama mwalimu atapenda kubadilisha kitu kwenye wale watu wanne wa nyuma, lakini
Kwa maana kwamba labda Mwamnyeto aanze.
kuna Mwamnyeto Chris ameanza?
Hapana.
Hapana, hakuanza Mwamnyeto.
Ameanza Jobu na Ibra.
Ameanza Job Baka pamoja na Yao.
Yes, ameanza Jobu na Ibra. Yes. Anaweza kutaka kubadilisha kitu hapo. Lakini kwa sababu kwa Lomalisa kule sioni kama kuna mtu ambaye ni left footer mwingine.
Kawii kuja nani?
Kibwana.
Kibwana.
Au kama I don't know, lakini hiyo ilikuwa ni mbinu zaidi ya Nabi. Ndio amekuwa akimwamini sana Kibwana kwa anamtumia ule upande wa kushoto. Upande huu wa kulia sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kumreplace yao, kwa sababu hayo ndio nafikiri ndio maeneo ambayo mwalimu anaweza kufikiria kubadilisha kitu, kwamba at least abaki na ma center back watatu wawe pale, sawa, plus Aucho. Nafikiri watu wanne wanaweza kusaidia kuzuia, at least kuzuia transition, ingawa unahitaji kuwa na angalau watu watano. Yaani uwe na ma center back watatu, at least uwe na viungo wawili, hawa watu watano Wanaweza kukusaidia kuzuia, alafu then wengine watano ukiwapeleka kwenye eneo la kushambulia it's okay, lakini kwa namna ilivyo, yes, naona kama kuna changamoto.
Uone nafasi hiyo.